Mtazamaji, karibu ni kujuze kuhusu Leonardo da Vinci, kijana ambaye alichora na kupaka rangi michoro mbalimbali ambayo imekuwa maarufu na kujulikana zaidi duniani kama vile mchoro wa The Last Supper, yaani karamu ya mwisho, ambao mara nyingi hukuta umebandikwa ukutani katika makanisa, hasa katika kanisa Katoliki, na picha ile ya Mona Lisa. Ubunifu wake wa hali ya juu katika uchoraji wa picha mbalimbali ndio umemfanya leo tumzungumzie. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Kiufupi, Leonardo da Vinci alikuwa na vipaji vingi kama kipaji cha kuwa mwanahisabati, mhandisi, mwanasayansi, mgunduzi, mwanaatomi, mchoraji, msanifu ujenzi, mwanabotania, mwanamuziki na mwandishi. Leonardo alikuwa mdadisi wa kila kitu asilia. Alitaka kujua kila kitu namna kinavyofanya kazi. Alikuwa hodari sana katika kusoma, kuunda na kutengeneza vitu vya aina mbalimbali, tena vya kupendeza. Mwanahistoria wa sanaa Helen Gardner aliwahi kusema hakuna mtu aliyewahi kuwa kama yeye kwa sababu alikuwa na shauku ya vitu vingi sana. Akili yake na utu wake vimeonekana kuwa zaidi ya mtu, ni mtu wa ajabu na wa tofauti. Leonardo siku zote alikuwa akifikiri kugundua mambo mapya. Vitu vingi alivyogundua havikuwahi kufanywa. Hata hivyo, tunajua fikra zake kwa sababu aliweka kwenye vijitabu na kuandika na kuvichora mara kwa mara. Baadhi ya nadharia alizofikiria ni pamoja na helikopta, kifaru, baiskeli, kikokotoo, roboti na vifaa vingine vinavyogeuza nishati ya jua kuwa umeme. Leonardo aliweza kufanya vitu vya aina nyingi vya kijanja, lakini alikuwa maarufu sana kama mchoraji. Watu wengi hujifikiria kwamba Leonardo alikuwa mmoja kati ya wachoraji bora wa historia yote. Amefanya michoro mingi sana. Miongoni mwa picha zake mbili zilizo maarufu zaidi duniani ni ile ya Mona Lisa na Karamu ya Mwisho, yani The Last Supper. Leonardo alizaliwa tarehe 15 Aprili mwaka 1452 mkoani Toscana, katika mji mdogo wa Kilimani wa Vinci, katika mabonde ya mto Arno karibu na Florence nchini Italia. Babu yake Ser Antonio anajivunia kwa kuweka kumbukumbu ya maelezo. Wazazi wa Leonardo walikuwa hawajaoana na baba yake alikuwa anaitwa Messer Piero Fruosino di Antonio da Vinci, ambaye alikuwa ni mwanasheria, na mama yake alikuwa anaitwa Caterina, alikuwa mhudumu tu, na yawezekana alikuwa mtumwa katika Mashariki ya Kati. Jina kamili la Leonardo ni Leonardo di Ser Piero da Vinci, ambalo lina maana la Leonardo mtoto wa Bwana Piero kutoka Vinci. Leonardo alitumia miaka yake mitano ya awali kuishi katika nyumba ya shambani na mama yake, halafu akaja kuishi Vinci na baba yake na mke wa baba yake aliyeitwa Albeira, mabibi, mababu zake na wajomba zake Francisco. Wakati Leonardo ameshakuwa aliandika vitu viwili tu kuhusu maisha yake ya utotoni. Alikumbuka kuwa alipokuwa amelala kwenye kitanda chake cha watoto nje ya nyumba yao, ndege mkubwa alikuwa akipaa na kumzunguka zunguka juu yake. Mikia yake ikawa inamfutafuta sura yake. Kumbukumbu nyingine muhimu ya Leonardo ilikuwa vipi aligundua pango milimani wakati anapeleleza. Alikuwa na hofu sana huenda kukawa na kiumbe kikubwa cha ajabu kimejificha mle ndani ya pango, lakini pia alikuwa na hamu na shauku ya kujua kilichopo mule ndani. Mwandishi Giorgio Vasari aliandika kuhusu maisha ya Leonardo kwa ufupi baada ya kifo chake. Ameeleza hadithi nyingi za kuvutia kuhusu utundu aliokuwa nao Leonardo, na anasema kwamba Leonardo alichora bamba la taifa la mbao mzunguko likiwa na picha ya majoka inayotema moto. Messer Piero alichukua michoro ya mwanawe hadi Florence na kuziuza kwa wauzaji wa bidhaa za kisanaa. Leonardo alianza kuchora tangu yungali bado kijana. Alifunzwa usanii na uchoraji na mchoraji Veronzio. Sehemu kubwa ya maisha yake Alimtumikia tajiri mmoja maarufu wa Italia. Mwaka 1516 Leonardo alikwenda Amboise, Ufaransa, baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Mfalme Francisco wa Kwanza. Kati ya mizigo aliyosafiri nayo ulikuwemo mchoro maarufu wa Mona Lisa. Picha hiyo ya Mona Lisa aliyokuwa ameibeba pia huitwa La Gioconda, ambayo kwa Kiitalia ina maana ya mwanamke mchangamfu. Ni mchoro uliokuwa maarufu katika karne ya 16 ambao Leonardo da Vinci aliuchora. Inaaminika kuwa ni mchoro kati ya michoro mashuhuri zaidi duniani kote. Kwa sasa mchoro huu unapatikana katika jumba la maonyesho, yaani makumbusho, jijini Paris nchini Ufaransa, maarufu kama Louvre. Ikiwa kuna uchoraji katika historia ya sanaa ambayo imeamsha siri na fitina kwa miaka mingi, basi bila shaka ni mchoro wa La Gioconda ama mchoro wa Mona Lisa. Katika uchoraji huu Leonardo da Vinci anakamata kikamilifu mbinu ya riwaya ambayo iliashiria kabla na baada ya historia. Ingawa kwa sasa haithaminiwi sana na kupita kwa wakati. Leonardo aliishi mjini Amboise katika nyumba yake nzuri aliyopewa na mfalme huyo wa Ufaransa miaka yake ya mwisho toka mwaka huo mpaka mwaka 1519. Afya yake haikuwa nzuri kwa sababu alipatwa na ugonjwa wa kiharusi toka mwaka 1517, lakini taarifa za ugonjwa wake zikatolewa wiki chache kabla ya kifo chake. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.